Kwa matokeo kinyonge sana.
Hatari. Kinyonge sana.
Tusome pole, usilie.
Sana. Matola, tuachie timu yetu, tunapata hasara ni sisi, sio yeye. Tunanunua jezi, tunakata tiketi, tunakuja uwanjani. Afu mambo yenyewe ndo kama haya, sio kweli. Kwa nini kila kocha anayekuja anakuwa mbaya? Kama anatupa mtu atupe na jongo lake.
Pengine tatizo lilikuwa nini? Unavyosema Matola na wachezaji walionekana kukosa baadhi ya nafasi za wazi.
Yaani wewe mtu eti mpira unachezwa anafunga kiatu kweli? Watu waachie timu yetu.
Kuna mchezaji alikuwa anafunga kiatu.
Yaani kama vile kila mtu anakuja anakuwa na mchezaji wake, kila mtu anakuja anakuwa na mchezo wake. Kunakuwa hakuna nini? Hakuna maelewano. Yaani baba na mama akiwa hawaelewani, hata wewe mtoto hamna mtu ambaye unaweza ukamuelewa. Kila kocha anayekuja mbaya, kila kocha anayekuja mbaya. Kwa nini Matola asiondoke? Aondoke atuachie timu yetu, maana kocha anapokuja aje na msaidizi wake.
Lakini unavyosema tatizo Matola, na juzi kati umetoka kubadilisha kocha Pantev na akapewa Matola. Ufikiri kuna tatizo katika eneo jingine katika timu ya Simba?
Hamna tatizo lolote. Yule kocha ni mzuri, apewe muda. Kocha anapokuja aje na msaidizi wake, na akiamua kuvunja wavunje benchi zima, waanze upya.
Ukiwa na maana kama Pantev angeendelea kusalia Simba.
Ndiyo angefanya vizuri, kwa sababu unakuta mpaka kuna muda yani anakuwa kila mtu ana wachezaji wake. Bwana, hii mechi gomeni, mzani mchezeni, yani kila mtu anavyojua yeye. Tunaumia sana ni sisi. Nimechora Kapombe hapa, inabidi nitafute maji ninawe. Ndio maana watu walikuwa wanakuja na mabegi uwanjani.
Kuna watu walikuja na mabegi.
Akiona ukiona wewe unabadilisha. Nimetoka nyumbani najita hapa mwenyewe, nimetoa hela yangu, nimejichora Kapombe hapa. Matokeo yake ndo haya. Tunaumia sana.
Matokeo haya kwa namna yote amekukatisha ndoto pengine za timu yako kuwania ubingwa msimu.
Mimi Simba bado naipenda na nitaendelea kuja uwanjani, ila Matola na Mangungu waondoke.
Unaiona nafasi ya Simba kuendelea kugombania ubingwa msimu huu?
Wakivunja benchi tunaweza tunakafika.
Kwa hiyo ukiwa na maana kama mtaendelea benchi hili hata mkikutana na mtani wenu.
Tukikutana na Yanga mimi wajani siwezi kuja, kwa sababu yani watatutia aibu, yani watatufunga magoli.
Kwa nini? Kwa maana
Maana magoli kama mvua, watatufunga magoli mengi. Yanga ni wazuri sana. Mtu anapewa hela akatafute mchezaji, akatafute mchezaji sio.
Unaojua unaitetea nini Simba? Hao wanakusaidia nini? Hao wanakusaidia nini? Acha kuhojiwa wewe, nenda wewe.
Simba!